Mkubwa sana kwa sababu kama ambavyo mnafahamu nature yetu wa Tanzania ya ununuzi wa tiketi ama ununuzi wa jambo lolote huwa ni siku zetu za mwisho. Tunategemea jamu kubwa itakuwa kuanzia kesho Alhamis, Ijumaa na Jumamosi pamoja na siku yenyewe ya mchezo. Na siku ya mchezo tutauza tiketi uwanjani na kutakuwa kuna kituo maalum eneo la Gwambina, zamani TCC. Kwa hiyo kama utashindwa kununua tiketi siku zote hizi, basi siku ya mchezo tiketi zinapatikana pale. Lakini sisi kama uongozi tunahimiza na kusisitiza kwamba ni vema watu wakanunua tiketi mapema, kwa sababu huwezi kujua, hizi ni teknolojia. Kwa hiyo ukitegemea siku ya mchezo alafu mambo yakawa ndivyo sivyo, usianze kulia na Mola. Na kuna malalamiko, mtu anasema kwamba unakuja uwanjani alafu unaambiwa tiketi zinapatikana Gwambina, kwa hiyo tena utoke hapa uende ukanunue tiketi Gwambina. Sasa kuepusha yote hayo, ni vema ukanunua tiketi yako mapema, ili ukija uwanjani ni moja kwa moja tu kuingia na sio tena kuchukua bodaboda kwenda kununua tiketi Gwambina. Tiketi za Platinum zinakwenda vizuri, tunataraji kwa hali ilivyo hadi kufika jioni ya leo tiketi za Platinum zitakuwa zimekwisha. Kwa hiyo yeyote mwenye nia na tiketi za Platinum, muda wa kununua ni sasa, kwa sababu zimebaki chache. Mpaka tunaingia hapa zilikuwa zimebaki takriban 20 hivi. Kwa hiyo yeyote ambaye anahitaji tiketi za Platinum, muda ndo sasa kununua kabla hazijakwisha. Na kumekuwa na tabia zikishaisha, zikitangaza kuisha, ndo mtu anapiga simu, hakuna mtu yote ambaye ameweka booking na hana mpango. Sasa kuepusha hayo, nunua kwa mapema ili uwe na uhakika wa kupata tiketi yako ya Platinum. Ndoto yangu ni kuona tunakuwa kwanza na aina moja ya ushangiliaji, la kwanza. La pili, tunashangilia muda wote. Ni kazi ngumu sana kuweza kuitimiza kwa haraka, kwa sababu kushangilia ni culture, yani ni tamaduni ambayo sisi kama Watanzania hatuna. Sisi tunakwenda uwanjani kuangalia mpira na sio kushangilia mpira, lakini hatuwezi kuacha kuitengeneza hiyo hiyo atmosphere. Mechi hii hatutakuwa na huo mfumo, lakini insha Allah kwenye hatua ya makundi tumeshaanza kugroom watu kwenye matawi tayari. Tuna mpira pesa ina watu wa kushangilia. Tuna terminal kuna watu wa kushangilia, kuna mpira na maendeleo kuna watu na kushangilia. Kwa hiyo tunachokifanya, tunawachukua wote hawa tunaweka kwenye jukwaa moja na wengine ambao wako tayari kujoin hiyo movement, ambapo sasa ushangiliaji utaanzia hapo. Tukifanikiwa kuweka watu 200 300 kwenye eneo moja na wakashangilia pamoja, wakati huo tunafanya mchakato wa kununua yale magoma makubwa yale kama waliokuwa nao TP Mazembe ama waliokuwa nayo Al Ahly. Tukishanunua yale, manake tunamkabidhi mtu mmoja atakuwa anaanzisha, alafu tunampata mtu mwingine kitaalamu anaitwa chants, yani choir master wa kuanzisha. Kwa hiyo tukishapata watu hao kwenye mechi zetu za hatua ya makundi, tutaanza kupractice hiyo kitu. Tutaweka jukwaa moja na watakuwa wanafanya kitu kimoja. Waswahili wanasema ujinga saa ya kwenda sio saa ya kurudi. Msimu uliopita ni kweli yalotukuta mbele ya Jwaneng Galaxy ni kwa sababu psychologically tayari tulikuwa tumeshaamini kazi imekwisha. Kupata goli mbili away Botswana ilimfanya kila mmoja ajisikie yupo comfortable, kwa sababu hatujawahi kushinda goli mbili away. Kwa hiyo tukaona hiki ni kitu kipya na hakuna anayeweza kupindua matokeo. Na walipokuja hapa tukaweka msumari mwingine, tukaanza sherehe, tukajua shughuli imekwisha. Mwenzetu Jwaneng akabaki na discipline ya kwamba gemu haijaisha. Sisi tumeshaanza kushangilia tukiwaza tutapangwa na nani hatua ya makundi. Mwenzetu ame put 100 concentration ya kuona kwamba inawezekana kutoboa hapa. Sasa safari hii tumeshinda bao tatu Angola, lakini hatujafurahia kwa sababu kwanza imetukumbusha kwamba tumeshawahi kuwa na situations kama hii, ngoma ikaja ikapinduka. Kwa hiyo tumeshinda, hatujafuzu. Tunaingia kwenye mchezo wetu dhidi ya Primeiro de Agosto tukiwa na concentration ya 100% ya kuona kwamba hii mechi haijakwisha. Hii mechi bado tunahitaji kupambana kwa dakika nyingine 90 ili tuweze kufuzu. Lakini kama haitoshi, kiwango cha Jwaneng, kiwango cha Primeiro kilitushtua hasa dakika za mwisho.
Namna ambavyo walikuwa wanatupelekea moto. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watakuja kuishia pale pale ambapo watakuja kuanzia pale ambapo waliishia kwenye mechi iliyopita. Na mechi hii hawana sababu ya kukaa nyuma, hawana cha kujilinda, watafunguka zaidi. Na bahati mbaya ama nzuri, wana watu wazuri kwenye flanks, kwenye kukimbia na kwenye kuanzisha mashambulizi. Kamuuliza Shabalala, anajua namna gani alipata tabu ya kuwadhibiti. Kwa hiyo sisi kama Simba tunasema kwamba mechi haijaisha, na ndio maana tumetoa macho kweli kweli. Tumetoa macho kuona ya kwamba tunakwenda kumaliza kazi, na hatuhitaji kufuzu kwa faida ya magoli ambayo tumeyafunga Angola. Tunataka kufuzu kwa magoli mengine ambayo tutayafunga Benjamin Mkapa, ili mashabiki wetu wafurahi, sababu kama utacheza dakika 90 pasina kupata bao, tutafurahia tumefuzu, lakini ile moment ya kufurahia goli unakuwa hujawapa mashabiki wako.
Labda Ahmed kitaalam, sababu bahati nzuri naona element za ukocha kidogo. Hilo watu wanataka.
Sio dhaifu kama ambavyo watu wanasema na watu wanadhani, lakini Afrika hii kila timu itaonekana dhaifu ikicheza na Simba Sports Club. Tulivyofunga Al Ahly hapa, kuna watu wakaona Al Ahly ni ya kawaida, lakini Al Ahly akaenda akachukua ubingwa na akaenda akacheza kombe la dunia ngazi ya club, ambaye amefungwa Benjamin Mkapa na Simba Sports Club. Kwa hiyo Primeiro de Agosto ni wazuri. Nini ambacho tumewazidi ni mbinu za Mwalimu Juma Mgunda na Selemani Matola. Tulikubali kuachia wao mpira wa uchezee, wakawa wanatushambulia vya kutosha. Nafasi ambazo zilikuwa zinapatikana, counter attack ambazo zilikuwa zinapatikana, tukaweza kuzitumia vizuri. Tazama goli la pili ambalo tulishambuliwa, movement ambayo alianzisha Muzamil Yasin akaondoka mpaka anakuja kutoa pasi na patikana goli, ni counter attack. Counter attack kama mmefanya training vizuri, ni sehemu nzuri sana ya kupata bao, kwa sababu unawakuta wapinzani wako wako wanasema nini? Sema wametawanyika, wametawanyika. Kwa hiyo ukiweza kuutilize nafasi za counter attack unaweza kupata mabao mazuri. Hata goli ya pili, tazama ambavyo movement ilianza, Chama anakuja kutoa pasi ya mbali kwa Moses Phiri, Phiri anakwenda anafinya, watu wanafunga. Tulikuwa wazuri sana kwenye counter attack, na tafsiri ya kupata counter attack maana yake ni kwamba timu yenu ilikuwa inashambuliwa, mmedhibiti shambulizi, mmefanya counter attack. Kwa hiyo Primeiro de Agosto tuliofunga kwa akili ya kuwavizia, waliingia kwenye mtego wetu wa kuwaachia watushambulie, alafu akipoteza mpira sisi tuwafanyie counter attack na tuwafunge. Tusingekuwa na watu wazuri kwenye kutumia nafasi zile, counter attack zote tungekosa, manake ingekuwa ni 1-0 ama 0-0.
Kauli mbiu yenu msimu huu mmetangaza kauli mbiu kabla ya msimu haujaanza moja tu Unstoppable. Mnaenda nayo hii ama mchezo huu mtatangaza nyingine?
Kauli mbiu yalikuwa ndio maisha ya Simba Sports Club huko nyuma, na zilitusaidia sana kutengeneza hamasa kwa ajili ya kuwaita mashabiki wetu. Ziko kauli mbiu nyingi ambazo tumezitumia, kuna Totoa, kuna Worinda, zilikuwa nyingi. Sasa msimu uliopita wakati tunajipanga kuanza maisha ya kauli mbiu, kuna timu nyingine na zenyewe zikaiga maisha ya kauli mbiu. Wakaja na Return of the Champions. Sasa tukasema huku ni kutukanisha kauli mbiu. Kwa hiyo sisi ili kujitofautisha na wao, sisi wacha tuachane na maisha ya kauli mbiu, na tukasema ya kwamba tukizindua kauli mbiu ya msimu ambayo pia na yenyewe tunakoelekea tutakuja kuachana nayo, kwa sababu hii leo ukitafuta kauli mbiu ya msimu ya Man City huwezi kuipata. Kwa hiyo tukaamua kuachana na maisha ya kauli mbiu ya match to match, tukaamua kuwaachia wadogo na wenyewe waishi na maisha ya kauli mbiu, kwa sababu wameshaiga kutoka kwetu. Kwa hiyo na sisi tukawaachia. Bahati mbaya wao kauli mbiu ambazo wanazianzisha na kuzitumia haziwasaidii, wanafungwa kila siku. Sasa haiwezekani Simba Sports tuwe na kauli mbiu alafu wengine wawe na jua na mvua, wengine wawe si na remontanda. Sasa inakuwa haina maana. Kwa Simba lazima tuwaachie hawa wengine wafanye mambo yao ya kitoto. Simba Sports Club to concentrate kwenye ubora wa wachezaji.
Katika kila timu duniani.
Wewe tulia kwanza, umeuliza mengi.
Utauliza
Bwana, kwenye ushiriki wa kimataifa hapa Tanzania timu nyingi zinashiriki. Okay.
Ehe, itakuwa ni Temeke Mikoroshini pale. Muhimu sana. Tunaanzia pale hamasa yetu.
Pamoja sana.
Uje na njaa yako, kushiba utashiba hapo hapo. Sawa sio bana?
Haina shida.
Ah.